Mtazamaji, si mchezo kukosa michezo kwenye Darubini, hivyo basi tucheze sote michezoni. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nang'onanga na taarifa kwamba Ednah Jebitok atakuwa mwanariadha wa kwanza wa Kenya kujibwaga uwanjani kwenye mashindano ya ukumbini ya riadha duniani yatakayoanza Ijumaa hii atakaposhiriki kwenye mbio za mita 1500 na mita 3000. Collins Kipruto, Noah Kibet na Naomi Korir pia watakuwa miongoni mwa wanariadha watakaoshiriki katika siku ya kwanza ya mashindano hayo ya siku 3 yatakayoandaliwa jijini Belgrade, Serbia na kuonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1. Tazama.
Wanariadha wanane kati ya 10 wa Kenya walioelekea jijini Belgrade kwa mashindano ya mwaka huu ya dunia ya riadha ukumbini watashiriki katika siku ya kwanza ya mashindano hayo yatakayoanza siku ya Ijumaa. Ni nahodha Ferdinand Omanyala na Abel Kipsang ndio watakosa kushiriki katika siku ya kwanza kwa sababu mbio zao za mita 60 na 1500 kwa wanaume mtawalia zitaandaliwa siku ya pili. Timu hiyo ya Kenya iliondoka humu nchini jana usiku na itafanya mazoezi ya mwisho kesho kabla ya kuanza kwa mashindano yenyewe Ijumaa hii. Edna pia atakuwa mwanariadha wa pekee kushiriki katika fani mbili, kwani atashiriki mbio za mita 1500 na mita 3000 kwa akina dada. Wanariadha hao wa Kenya wanaolenga kutoa nishani tano za dhahabu wana imani ya kushinda fani watakazoshiriki licha ya kutarajia ukinzani mkali kutoka kwa wenzao wa Ethiopia waliotuma kikosi chenye idadi kubwa. Mashindano ya riadha ya dunia ukumbini mwaka 2022 yataonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1 kuanzia Ijumaa hadi Jumapili.